Nitakuja kumfanyia kitu atajuta maishani mwake.
Mimi ananitishia maisha mimi.
Kwa sawa na umekinukisha karibu hapa hivi mtaani kumevurugika.
Yaani hata mimi sijui leo siku inaendaje.
Leta hiyo hela wewe.
Kama yeye anatingisha hela juu ya mwembe, mimi nazitafuta.
Yaani niko vibaya kuliko
Chinja, unajua?
Kama vile mbuzi kafia kwa muuza supu.
Hata kama Mwana atanyimaje mwanangu amani?
Ni sawa.
Mimi ndo jembe.
Fanya wewe jembe, jembe, jembe. Kumbe zizishwa na mwanamke.
Yaani mtoto kama amezoa vyeusi hivi vya rangi lazima vitamchafua.
Okay. Kwani mama kuna shida gani?
Huyu Saku kabaka mwanangu.
Nitamfanya kitu kibaya.
Mama, punguza hasira. Hasira hasara.
Baba mwanao namfunga.
Uende polisi, una pesa?
Ungebakwa wewe.
Ayo.
Na pia usimwogeshe mtoto.
Hivi nakuuliza, ingekuwa ni mwanao wewe kabakwa, ungeongea hayo?
Nikwambiaje?
Usiseme.
Ni shida gani lakini bwana?
Hata mimi hivi nilikuwa natoka nimuone mama.
Ongoza huko.
Sijatumwa huko.
Mimi ni mzazi na wewe ni mzazi. Leo ni kwangu, kesho ni kwako mama.
Maana wanasema asiyefundishwa na mzazi hufundishwa na ulimwengu. Sasa sisi ndo walimwengu. Kanze.
Mama yule ana hasira, mtoto wake amebakwa.
Wenyewe wana kauli yao moja wanapenda kusema.
Naam.
Kwamba wanatafunia chumvi.
Watakuweka jela hao. Sasa mimi nataka ukitoka hapa toroka.
Kuanzia sasa hivi mko chini ya ulinzi. Ananiumiza bana, kaa chini. Unakimbia serikali, unakimbia serikali. Kaa chini mzee. Piga magoti. Unathubutu kumkimbiza kumtorosha mhalifu?
Si hivyo.
Wote mko chini ya ulinzi. Inuka, inuka, inuka. Inuka.